Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsifu kwa sifa zake njema na kumwombea ziada za rahma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa darsa ya fiqhi katika kitabu kinachoitwa Manhaju As-Salikin wa Tawdihu al-Fiqhi fi ad-Din lilimami al-Faqih al-Usuli Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Tupo kitabu al-Buyu'i, babu bai'i al-usuli wathimari. Baada ya kumaliza kutaja shuruti za biashara, shuruti za kuuza na kununua, sasa hivi anaingia mlango, tunaingia mlango mwingine unaosema babu bai'il usuli wathimari. Huu ni mlango unaozungumza kuhusiana na kuuza bai'il usul, kuuza al-usul. Al-usul ni vile vitu ambavyo haviondoki pale vilipo, huwezi kuviondosha. Ni mali watu wanamiliki, lakini huwezi kuiondosha pale ukaichukua ukaipeleka sehemu nyingine. Kama nini? Kama vile majumba, sawa, eh? Mashamba, viwanja, miti mikubwa, sawa, eh? Hivi ni vitu ambavyo ni mali na zinauzwa, lakini huwezi kusema mathalan mimi sasa hivi nasafiri natoka Zanzibar naelekea Morogoro, kwa hiyo nachukua nyumba yangu kabisa natia mkobani safari, au nang'oa mwembe wangu huu nachukua huko ninakokwenda, nang'oa mnazi wangu nachukua ninakokwenda. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Au nachukua kiwanja changu naondoka nacho, nachukua konde yangu naondoka nayo. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo hivi ndio vinavyozungumzwa hapa. Babu bai'il usuli, huu ni mlango unazungumza kuhusiana na kuuza vitu ambavyo haviondoki pale vilipo, huwezi kuviondosha. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Wathimari, na matunda. Huu ndio mlango ambao tutakwenda nao leo biidhnillahi alkarim. Hapa Alimamu Saadi rahimahullahu taala anataka kutufahamisha namna ya kuamiliana katika upande wa biashara ya vitu hivi vilivyotajwa hapa: kuuza majumba, miti mikubwa, viwanja, sawa, mashamba, kwa sababu ndani ya vitu hivi kuna ahkam zinapangika juu yake, wengi katika Waislamu hawazijui. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kujua hizi ahkam, unakuta wengi wanadhulumiwa, sawa, eh? Na katika kudhulumiwa huku, aidha Mwenye kununua ndiye atakayedhulumiwa au mwenye kuuza ndiye atakayedhulumiwa? Na dini yetu tukufu ya Uislamu, walillahi alhamd, Allah tabaraka wa taala amehakikisha kwenye kila ufa, kila mwanya, kila mpasuko ameziba, amepiga zege iliyo madhubuti kabisa. Kila pahala palipokuwa panaweza kuleta mushkeli, panaweza kuleta utata, Uislamu umeziba utata ule. Kila pahala ambapo Muislamu anaweza kudhulumika haki yake, Uislamu umeziba mianya hile na mipasuko hile, ili dunia iende salama. Ndiyo, eh? Kwa sababu bila ya kudhibitiana haki zetu, kila mmoja akawa anadhibiti haki yake, au sheria imethibiti haki ya kila mmoja katika sisi, bila ya kwenda hivyo ulimwengu haukaliki. Ulimwengu haukaliki. Na Allah tabaraka wa taala aliyeumba ulimwengu na walimwengu analijua fika jambo hili. Ndiyo maana baada ya kututeremka, baada ya kutuumba viumbe, akatupa akili timamu, akatuletea mitume waje watuongoze kwenye yale ambayo yana manufaa na sisi, na watutoe kwenye yale ambayo yana madhara na sisi. Naam, ikabidi ije sheria iliyokuwa ina mwongozo unaoendana na sisi viumbe wanadamu. Tena sio hivyo tu, ni mwongozo ambao unachunga mpaka haki za wanyama. Bali Uislamu ni nidhamu na sheria ambayo na mfumo ambao unachunga haki hata ya yule ambaye yuko nje ya Uislamu, kafir. Uislamu haukuacha ovyo mambo yake, umepangilia kila kitu, umeweka nidhamu madhubuti kabisa ambazo haziumbi. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu Waislamu kusoma sana dini yetu. Katika kusoma dini kitu cha mwanzo ambacho tutakipata ni utanuzi wa maarifa. Kitu cha mwanzo ambacho tutakipata ni utanuzi wa maarifa. Maarifa yetu yatatanuka, akili zetu zitakuwa kubwa. Sawa, eh? Tutajua halal, tutajua haram, tutajua shirk, tutajua tauhid, tutajua sunna, tutajua bid'a. Sawa, eh? Tutajua ni muamala gani ni mzuri, muamala gani ni sayia. Tutajua biashara tufanye vipi, huyu anayeuza auze vipi, huyu anayenunua anunue vipi, huyu yeye ana pesa, ni bosi, anataka kuajiri watu wamfanyie kazi zake, apitie njia gani na aamiliane vipi na wale aliowaajiri. Huyu ni mwajiriwa, amepewa amana na bosi wake, aichunge vipi ile amana? Vipi tunayaendea majukumu yetu katika kutafuta arzaki zetu? Sawa, eh? Vipi tutaweza kuishi baina yetu sisi kwa sisi binadamu? Vipi wewe Muislamu mwanamme utaishi na wazazi wako, utaamiliana nao, ndugu zako, familia yako? Vipi utaishi na mkeo, mke vipi utaishi na mumeo? Vipi utaamiliana na jamaa za mume wako? Vipi utaamiliana na watu ambao wamenyooka wanaifuata dini yao? Na vipi utaamiliana na wale ambao ni munharifun, wameacha njia ya sawa, wamejitengenezea mambo. Kuna watu katika Uislamu huu alhamdulillah wana juhudi kubwa, na juhudi zao Allah tabaraka wa taala amezitia baraka. Vipi tuishi na watu wale, maulama, mashaikh na maduati mbalimbali? Na kuna watu ni wachafuzi, ni waharibifu wa dini hii.
Bali ni waharibifu wa kila kipengele kilichokuwa kimefundishwa katika dini. Hakuna isipokuwa utakuta wao wameharibu, wameongeza. Vipi utaamiliana na watu hawa? Na hawa wako katika tabakat, hawako katika sampuli moja. Kila mmoja utajua, utakapokuwa na maarifa utajua uamiliane na mtu kwa vipi, kwa muamala upi. Kwa hivyo tusomeni sana dini yetu ili tuweze kujua namna ya kuishi katika ulimwengu huu, kipi tufanye ambacho kitatufaa baada ya kufa na vile vile kitatutengenezea haya maisha yetu ambayo tuko nayo hapa. Hatupaswi sisi kuenda tu kama vile ambavyo wanakwenda ndugu zetu. Ndugu zetu wao katika upande wa asli yetu, yani sawa, eh? Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ile dhahiri ya maisha ya kidunia tu wao ndio wanayoijua. Kwa hiyo juhudi zao, akili zao, upeo wao, maarifa yao, vile vitu ambavyo vinazalikana kwenye akili zao vinaangalia dunia tu, mtu afanye vipi ili aishi vizuri, hakuna zaidi ya hapo. Ndio maana unakuta hapo haichungwi haki, haichungwi halali, haichungwi haramu, halichungwi zuri, halichungwi baya. Watu wanajifanyia tu, alimradi mtu aweze kuishi basi. Sasa hii ni hapa pana farqun kabir bainana wa bainahum. Kwa hivyo tusomeni sana dini ndugu zangu, tufuatilie sana masala ya fiqhi kama haya ili tuweze kusimama kwenye ile mipaka ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika kila sekta ya maisha yetu. Kila sekta ya maisha yetu Allah tabaraka wa taala ameweka mipaka hiyo, tusiikiuke. Na maulama walillahi alhamd wametuhifadhia ile ilmu ndani ya vitabu vyao. Kwa hivyo shekhe hapa anasema babu bai'il usuli wathimari. Huu ni mlango unaozungumza kuhusiana na kuuza vitu ambavyo haviwezi kuondoka pale vilipo, kuhamishika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wathimari, na matunda na nafaka na vitu hivi ambavyo vinaendesha maisha yetu sisi tunavitumia kwa kula. Sawa, eh? Athimari hapa inaingia matunda yale yanayoiva tukamenya tukala, na zile nafaka, sawa, eh? Ambazo tunazitwanga na kutoa yale maganda yake na kutoa zile pepe pepe zake zile, alafu ndio tunapika tunakula. Yote yanaingia katika athimar, na ushahidi wa hilo ni yale ambayo tutayakuta katika huu mlango. Ameanza na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema man baa nakhlan, mtu yoyote atakayeuza mtende. Man baa nakhlan, mtu yoyote atakayeuza mtende, baada an tuabbara, baada ya kupandishwa au baada ya kupandishiwa, sawa. Fathamaratuha lilbai'i, basi yale matunda yake yatakayokuja baada ya kwamba umeshapandishiwa yatakuwa ni ya yule muuzaji, sawa, eh? Man baa nakhlan Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote atakayeuza mtende baada an tuabbara, ay baada an tulaqaha, baada ya kupandishiwa. Mitende inapandishiwa kama vile unavyoona mbuzi, ng'ombe, kondoo, tunapandishia sisi. Umeelewa?
Na wataalamu wanaoishi kwenye hii miti wanajua utaratibu wake, namna ya kuipandishia mitende, lakini hii inapandishiwa, hii mitende hii inapandishiwa, sawa. Kwa hivyo man baa nakhlan, mtu yoyote atakayeuza mtende, baada an tuabbara, baada ya kupandishiwa ule mtende, kutiliwa mbegu ambazo zitaufanya uzae sasa, fathamaratuha, basi matunda ya mtende ule, tende za mtende ule, lilbai'i, ni za yule aliyeuza, illa, isipokuwa, an yashtaritaha almubta'u, au shurutishe, sawa, yule mwenye kununua, yani ule mtende anaonunua auwekee sharti, e bwana, huu mtende wewe kushaupandishia, sawa, bila shaka kuna gharama umetumia za kuupandishia huu, kwa hivyo tukubaliane uniuzie moja kwa moja huu mtende, huu mtende kama ulivyo uniuzie, lakini na hii gharama uliotumia ya kuupandishia pia uniuzie. Kwa hiyo upige hesabu unipe bei moja tu, nikulipe, huu ni wa kwangu wote, isiwe kuna sehemu ni ya kwako sehemu ni yangu. Ikiwa mwenye kununua ataweka sharti hili na yule mwenye kuuza akakubali, basi naam, atakayenunua hapa atakuwa amenunua kitu ambacho ni halali yake, kuanzia yani mashina na kila kitu. Naelewana vizuri? Man baa nakhla, mtu yoyote atakayeuza mtende, baada an tuabbara, baada ya kupandishiwa, fathamaratuha lilbai'i, basi matunda ya mtende huo ni ya yule mwenye kufanyaje? Ni ya yule mwenye kuuza. Mti asli haupo tena kwenye dhima yake, kesha uuza, lakini yale matunda ambayo kapandishia ndio yamekuja. Kaupandisha mtende, kaupandishia, ndio yamezaliwa matunda yale, zimezaliwa tende. Zile tende ni haki yake bado huyu aliyeuza. Mnaona Uislamu namna ulivyokuwa unachunga haki, kila haki isimame mahala pake. Tunaelewana vizuri? Tayib. Fathamaratuha lilbai'i, matunda yake zile tende zake ni za huyu huyu mtu aliyekuwa anamiliki mwanzo, aliyeuza. Illa, isipokuwa, an yashtaritaha almubta'u, yule mwenye kununua aeke sharti hapo kwenye kununua, niuzie mtende na matunda yake ambayo wewe ulipandishia ndiyo yakaja. Kwa sababu mti kama mti pengine ulinunua tangu mdogo ukapanda, umekuwa unalima, unauparilia parilia majani na miba miba, unazaa, unatumia, lakini pengine imefikia kipindi umekata kuzaa, ukaupandishia wewe, naelewana, kwa kutumia gharama nyingine. Alafu wakati ule ushaupandishia, ushatoa matunda, ukataka kuuza sasa, atakayenunua ule mti atanunua ni wa kwake, lakini yale matunda ambayo wewe umepandishia si ya kwake. Yale utachuma, ukimaliza mtende utakuwa kwenye mamlaka yake yeye, na kitakachokuja baada ya hapo sasa, kama yeye atapandishia au atasubiri uzae wenyewe, naam, itakuwa sasa haki ni ya kwake mwenyewe. Lakini fathamaratuha lilbai'i, matunda itakuwa ni ya yule aliyeuza. Illa, ikaja adatu listithnaiya, isipokuwa an yashtaritaha, hiki sasa kimevuliwa, sawa, huyu illa an yashtaritaha almubta'u, huyu mwenye kununua akiweka sharti kwamba huu mtende mimi nanunua, lakini na mimba iliyomo au matunda yaliyomo yote uniuzie, tukubaliane hapa, iwe ni ya kwangu, sawa, ndiyo eh? Mwenye kuuza akakubali hivyo, Basi naam, wewe uliyenunua huu mti ni wako na yale matunda ni ya kwako. Nikupeni mfano. Kwetu sisi hakuna mitende, lakini kuna miti inayofanana na mitende. Kuna minazi, kuna michikichi. Hii miti yote inafanana na mitende, sawa? Na yote inazaa na matunda yake yana faida na yanatumika na yanauzwa, ni mali. Shekhe, mafuta ya chikichi lita moja shilingi ngapi? Pesa nyingi sana. Zile chikichi zile zinapokauka zinabanjwa zile zinatengenezwa mafuta. Mafuta yake yana thamani kuliko mafuta ya nazi, sawa eh? Kwa hivyo una shamba wewe, au tuseme mtu akaja, bwana niuzie huu mnazi mimi au huu mchikichi niuzie, sawa, lakini una nazi sawa, umejaza pale. Hapa vipi? Huku kama mnazi hauzai wanakuwa wanafanyaje? Wanakuwa wanachomeka eh? Kuna dawa sasa hivi wanakuwa wanaingiza, wanautoboa alafu wanaingiza kwa mti unakuwa unazaa, sawa eh? Mfano uko hivi, umekwenda kugharamika, umenunua dawa, umeleta, umefanya, mnazi umezaa, ushazaa, anakuja mtu niuzie, sawa, ndio kasema hivyo tu niuzie. Haya, ukamuuzia, zile nazi ni za kwako. Tumefahamiana vizuri eh? Zile nazi ni za kwako, ila atakapokuwekea sharti niuzie, lakini na nazi zake ziwe ni za kwangu. Uko upiga thamani tu wewe mwenyewe, ni shilingi ngapi hapo nikupe. Naona Uislamu ambavyo umetufungua, tunatakiwa mtu unapotaka kufanya biashara uwe macho, kichwa chako kifunguke, uwe makini, uwe serious. Usiwe ni mtu ambaye unakwenda kwa kubahatisha bahatisha. Tayib, mifano iko hivyo. Au mwembe mathalan, una maembe sawa, mwembe una maembe, umekaa mwenyewe unatarajia na ushapanga hesabu zako kwamba biidhnillah nitavuna, sawa. Anakuja mtu anataka umuuzie mwembe, wakati mwembe umefanyaje? Umepogoka matawi yake kwa kuzaa. Ina maana lazima na yale maembe mfanye nini? Mkubaliane ili yeye amiliki mwembe na yale maembe. Kama hamkukubaliana hivyo, utakuja kuwa ugomvi baadaye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah amesema, man baa nakhlan, yoyote atakayeuza mtende, baada an tuabbara, baada ya kupandishiwa, basi fathamaratuha lilbai'i, matunda yake ni ya yule ambaye amefanyaje? Ameuza. Na atakayeuza mwembe baada ya kuzaa, matunda ni ya kwake mwenyewe yule aliyeuza. Yale matunda yaliyopo pale ni ya kwake mwenyewe, illa isipokuwa an yashtaritaha almubta'u, yule mwenye kununua ashurutishe pale kwamba niuzie mwembe na maembe yake, niuzie mnazi na nazi zake, niuzie mchikichi na chikichi zake. Kwa mnapiga tathmini pale, haya maembe yatakuwa ni kiasi fulani, basi naam. Nazi zitakuwa ni kiasi fulani, basi naam. Sawa eh? Tayib. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Katika hadithi hii tulichokuwa tunakiona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekifanya hapa, na dini ya namna ambavyo imedhibiti mambo ni kwamba dabata alislamu uqud almuamalati baina nnas, dini ya Uislamu, dini iliyokuwa tukufu, imedhibiti vile vifungo vya miamala baina ya watu. Sawa eh? Umedhibiti Uislamu Hatta yahfadha alaihim amwalahum wa masalihahum, ili ihifadhi mali zao na maslahi yao, ili Waislamu tuweze kuhifadhi, ziweze kuhifadhika mali zetu na maslahi yetu iweze kuhifadhika. Fala yabghi ahadun ala ahadin, na asije akafanya dhulma yoyote kumfanyia mwingine, asije yoyote akawa na jeuri juu ya mwingine. Huu ndio Uislamu ulivyofanya. Wakadhalika sairu lashjari, na vivyo hivyo miti yote iliyobakia mengine, idha kana thamaruhu badiyan, itakapokuwa yale matunda yake yamedhihiri, yameshazaliwa. Ndo kama vile tulivyosema mwembe, mnazi, sawa, yote hukumu yake ni hii. Ukiuza wakati matunda yameshatokeza, yameshazaliwa, basi yale matunda ni ya kwako. Uliyemuuzia asubiri mpaka uvune matunda yako umalize, basi naam. Ama itakapokuwa haujazaa, hauna matunda, ukauza, basi umeuza. Akiacha mpaka ukizaa, matunda ni ya kwake mwenyewe sasa. Lakini kuna pale mti umeshazaa, matunda yameshadhihiri, haya hapa, anataka kununua mtu, mkubaliane na yale matunda pia anunue. Hapa kuna mfano mmoja ambao nauona uko karibu sana na unafanyika sana kwenye mitaa yetu sasa hivi, hii ya mabondeni bondeni, ncha ncha huku ya miji, kando kando ya miji. Mtu ananunua kiwanja, ndani yake kuna minazi. Minazi ni mali, umeelewa? Muna miembe, muna na miti mingine ambayo ina maslahi makubwa. Sasa anayeuza kiwanja anasema, bwana, mimi kiwanja changu nakuonesha mipaka kutoka hapa mpaka pale, nauza kiasi fulani, milioni 7. Sawa, hamupigi hesabu ile miti mule. Halafu inafikia muda sasa mtu anataka kujenga, miti ya watu imo mule na hawajakubaliana miti. Unaona dhulma zinavyokwenda hizi kwa watu kutokuwa makini. Mwenye minazi anasema hapana, mimi nimekuuzia kiwanja tu, mimi sijakuuzia minazi. Muembe wangu huu mimi sijakuuzia. Mshelisheli wangu huu mimi sijakuuzia. Mupo mivinje hii mimi sijakuuzia. Unaitaka nipe pesa nikuuzie. Anakupiga sasa, anakukomoa kwa sababu si anajua una shida, unataka kujenga pale. Haya yote ni mambo Uislamu umeyatahadharisha, na huwezi kuyajua haya kama hutaki kusoma. Siku zote utapigwa wewe, kwa sababu unaweza ukanunua kiwanja, lakini mimi hii miti yangu sasa hivi siuzi. Kuna mtu namsubiria kidogo, nakuja kumuuzia, atakuja kukata yeye. Wewe tayari hapo unakubali, basi sawa, mimi niuzie kiwanja hivyo hivyo. Inakatika miaka 5, miti iko pale pale. Wewe unataka kujenga kiwanja, hakijengeki, na uthubutu kuukata mti uliomo ndani ya kiwanja kile. Sasa unadhulumika. Naelewana vizuri? Unadhulumika, na ukitaka kununua na kupiga sasa mtu. Sasa imekuwa watu walipotoka nje ya nidhamu hii ya Uislamu, imekuwa sasa ni uadui na kudhulumiana. Wala haula wala quwata illa billah. Kwa hivyo wakadhalika sairu alashjari, na vivyo hivyo hukumu hii inaingia kwenye miti yote. Idha kana thamaruhu badiyan, itakapokuwa matunda yake tayari yameshazaliwa, yashadhihirika kwamba haya ni matunda yaliyozaliwa. Sawa? Kwa hiyo kama wewe unakwenda sehemu unataka kununua kiwanja, kuna miembe, kuna minazi, mkubaliane kabisa na mtu kabla hujatoa pesa yako. Sawa? E bwana, kiwanja chako naomba nionyeshe mpaka. Sawa. Mwambie kuna minazi na miembe. Je, Unaniuzia kiwanja kitupu, miembe na minazi ni ya kwako mwenyewe, au unafanyaje? Msikilize mtu atasemaje pale. Ah, mimi nakuuzia kiwanja tu. Basi mwambie inshallah, chukua mwenyewe kiwanja chako, mimi nitatafuta sehemu nyingine. Ah, njoo. Mwambie hapana, huku ni kuniibia mimi, huku ni kunidhulumu. Waniuziaje kiwanja ambacho ndani ya kiwanja hichi kuna miti yako wewe? Na miliki vipi mimi hapa? Ninapotaka kujenga mimi hapa, najengaje? Ina maana wewe ushatengeneza mfumo wa kunidhulumu mimi. Hapana. Ah, basi nakuuzia na miti yake, tutapiga tathmini. Hapo atakuja chini, mtazungumza vizuri. Lakini ukinunua tu ukatoa pesa, ataota meno ya mbele ya chonge yale, na atakutafuna ujute. Kwa hivyo wakadhalika sairu alashjari idha kana thamaruhu badiyan, na vivyo hivyo miti yote iliyobakia mingine isiyokuwa mitende. Ukitaka kuuza mti na una matunda yameshadhihirika, yameshazaliwa yale pale matunda yake, basi matunda yale yapigwe tathmini nayo. Sivyo mkubaliane na mwenyewe akwambie, bwana sikiliza, hichi kiwanja mimi nauza, hii minazi nakugaia tu, sikuuzii, nipe kiasi fulani. Wapo ambao wanafanya hivyo baadhi yao. Huu muembe ni halali yako nao, sikuuzii, haumo kwenye hesabu ya kuuza, huu ni wako nakupa. Kwa hiyo ukikata, ukiuacha, hilo ni chaguo lako mwenyewe. Basi naam, katika Uislamu mambo kama hayo yanakubalika, kwa sababu pale patakuwa na mkataba na mashahidi, basi hakuna ubaya kwenye hilo, na hapo hakuna dhulma ambayo inaweza kutokea, kwa sababu ile biashara inayofanyika imedhibitiwa kwa vidhibiti vya kisheria. Sawa sawa, eh? Tayib. Kwa hivyo wa mithluhu, na mfano wake, idha dhahara az-zar'u, yale mazao yatakapodhihiri, yani yatakapozaliwa, yameshazaliwa, yameshakuwa makubwa kidogo, alladhi, ambayo la yuhsadu illa marratan wahidatan, hayachumwi isipokuwa mara moja tu. Sawa. Wa mithluhu, na mfano wake, idha dhahara az-zar'u, yatakapodhihiri mazao, alladhi, ambayo la yuhsadu, hayavunwi, hayachumwi, illa marratan wahidatan, isipokuwa mara moja tu kwenye ile miti yake. Kuna miti ikishazaa mazao yake unachuma mara moja tu, miti hiyo inakufa, uje ulime tena upya. Tunaelewana? Na kuna miti inazaa unachuma, inazaa tena unachuma, inazaa tena unachuma, hivyo. Na nielewa vizuri? Naam. Tayib. Wa mithluhu, na mfano wake, idha dhahara az-zar'u, itakapodhihiri ile mimea, yale mazao, alladhi, ambayo la yuhsadu illa marratan wahidatan, hayachumwi isipokuwa mara moja tu. Huu ndio mfano wake. Sawa? Fa in kana yuhsadu miraran, miti hii kwanza iliyokuwa inachumwa mara moja tu, mazao haya ni kama mazao gani vile? Kama vile mahindi, mtama, mpunga, ndio, na nini chengine, ha? Vitu kama hivyo, sawa eh? Viazi. Viazi hivi unaweza uka nani? Viazi kuna sampuli mbili za kuchumwa kwake na mihogo eh? Shina moja lile unaweza ukatoa nusu au robo, nyingine ukaacha, ndio. Lakini ukimaliza ndio umemaliza. Kawaida yake inaingia hapa kwa sababu bila shaka kawaida ya kuvuna kitu huwa mtu anavuna mathalan, anaangalia ninahitaji kiasi gani mimi, tuta moja litanitosha kwa mahitaji yangu, pengine vipolo viwili au vitatu, inategemea tuta lina ukubwa gani na viazi vina kiwango gani cha uzaaji. Basi anang'oa mtu ana nani, hivi vinaingia katika Sampuli za miti kama hii, lakini zaidi kama vile mpunga au mtama au maharage. Yakoje maharage? Si ndio yako katika mfumo huu? Ukichuma maharage ndio umechuma, au yanazaa tena? Unatia mbolea yanazaa tena? Mkulima wa maharage nani huyo? Naam, yakipata mvua yanazaa tena, eh? Tayib. Kwa lugha fupi, mpunga ndio tunaolima sisi na mahindi na mtama. Mpunga ule ukizaa ule ukikata, ukishakauka ule ukikata, hauzai tena ule. We tia mbolea, tia chochote utakachotia. Ha? Mabote ya mpunga. Mabote hayana hesabu haya. Sisi tunazungumza mpunga huu hapa ndio tunaofanya hesabu sisi. Ukikata ule pale ushakuwa tayari, ule hauzai tena ule. Hauwi tena ule, atabakia mashudu tu matupu pale, basi itakuwa ni chakula cha ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo ni mfano wa miti kama hiyo, miembe, minazi, hapana. Hii ni miti ambayo ni kama vile mahindi, mtama, mpunga, sawa, ngano na vitu kama hivyo. Sawa, hivi ndivyo ambavyo ukizaa mti kikika, yani unazaa mara moja tu, haurejei kuzaa mara mbili wala tatu. Sawa, eh? Fa in kana yuhsadu miraran, ikiwa ule mti unavunwa mara kwa mara, yani sasa hivi umezaa unachuma unazaa tena, kama vile mfano miembe, mifenesi, minazi. Hii ndio miti maarufu kwetu sisi, miparachichi, naam, mbirimbi, naam, yote ni matunda hayo, ni viungo hivyo. Sawa, eh? Unazaa unachuma, alafu unazaa tena, ndio, eh? Mfano miti kama hii. Basi fal usulu lilmushtari, ile asli, yani ule mti wenyewe asli yake ni wa huyu aliyenunua. Waljazzatu aldhahiratu inda albay'i, na yale matunda yaliyodhihiri yaliyokuwa yameshazaliwa yanaonekana wakati wa biashara, lilbai'i, ni ya yule mwenye kuuza. Sawa, umeelewa hapa? Naam. Yani hapa biashara inazungumzwa namna ya kuamiliana katika kununua vitu ambavyo viko katika sampuli mbili. Mfano miti inazaa au mimea, alafu tunachuma mazao yake imeisha, na kuna ile ambayo tunachuma inazaa tena, tunachuma inazaa tena. Sawa. Kwa hivyo wa mithluhu idha dhahara az-zar'u alladhi la yuhsadu illa marratan wahidatan, yatakapodhihiri mazao ambayo hayachumwi isipokuwa mara moja tu. Sawa. Miti hii ukinunua unanunua moja kwa moja. Tumeelewana? Miti hii ukinunua unanunua moja kwa moja. Mimea hii ukinunua unanunua. Mfano, Maalim Musa hapa ana shamba ya mpunga eka 5. Sawa? Eka ngapi? 5. Ni sawa sawa, huu mpunga ni mchanga, yani umeshapevuka lakini haujawa tayari kuchuma, au umeshaiva, umeshakuwa tayari kuchuma. Yeye sasa akaja kusema kwamba nauza mpunga wangu mimi umo ndani ya shamba, mtu aende anunue akavune mwenyewe. Hapa hakuna shida, ukinunua umenunua nini? Mpunga. Tayib, umenunua shamba wewe, sawa, eh? Na kwenye shamba ndio kuna mpunga sasa. Tumeelewana hapa vipi? Shamba ni yako, mpunga ni wa mwenye shamba aliyekuuzia shamba. Tunaelewana vizuri?
Ikiwa ni vitu vilivyokuwa vinavunwa mara moja kama hivi, nafaka kama hizi ambazo zinavunwa mara moja tu, mti unakwenda zake. Umenunua shamba wewe mwenyewe, kapanda vitu pale, lakini anauza shamba, sawa eh? Kwa hivyo ukinunua tu bila ya makubaliano, bila ya kuweka sharti, basi shamba itakuwa ni ya kwako, mpunga utakuwa ni wa aliyekuuzia. Ama itakapokuwa mwenyewe anauza mpunga tu, basi mpunga utakuwa wa kwako, shamba itabakia ni ya mwenyewe. Hizi ni biashara zinafaa kufanywa, lakini watu wazizingatie kwa mfumo huu. Naelewana vizuri eh? Kwa hivyo hiyo ni hali moja. Hali ya pili, fa in kana yuhsadu miraran, ikiwa ile miti inavunwa mara kwa mara, fal usulu lilmushtari, mashina ya ile miti asli yake sasa mamlaka yanaingia kwa yule aliyenunua, sawa eh? Waljazzatu aldhahiratu, na yale matunda yaliyodhihiri pale ambayo yameshazaliwa inda albai'i, wakati wa kuuziana pale, lilbai'i, ni ya yule mwenye kuuza. Kwa hivyo mfano mtu anauza miti minazi inatoka hapa mpaka barabarani kule, anauza yote, sawa. Wakati mnafanya biashara kuna nazi mule zipo, kuna na madafu, ndio basi zile nazi na yale madafu yatabakia kwenye mamlaka yako wewe unayeuza, sawa. Na ile minazi yenyewe asli yake, sawa eh? Kuanzia mashine na vigogo vyake, yale ndio yataingia kwenye mamlaka ya aliyenunua, sawa. Kwa hivyo wewe uliyeuza utachuma nazi zako mpaka utamaliza. Zikishamalizika sasa, sawa, ndio mamlaka ya kila kitu kwenye minazi ile yatakuja kwa huyu aliyenunua. Ina maana itakapozaa tena sasa, hii wewe humo tena, itakuwa ile minazi imezaa ikiwa iko kwenye mamlaka ya yule aliyenunua. Ugomvi hapo umekwisha, hamna. Tumeelewana au bado? Naam, barakallahu fikum. Kwa hivyo hii ni mifano ambayo inahitajika izingatiwe. Mara nyingi sisi huku unakuta watu hao ambao wanatengeneza madau wao wanachana mbao, wanakwenda kununua mti una matunda, mtu anaangusha na matunda yale wala hajali, bali na mwenye kuuza hazingatii hilo yeye. Anachozingatia huu ni mti, mimi nipe kiasi fulani, khalas. Mambo hayaendi hivyo. Kama mti umeshazaa tayari, yale matunda yanunue yule, sawa eh? Hajanunua matunda yale ni yako, haruhusiwi kukata mpaka uchume matunda yako. Naelewana vizuri? Tayib. Kwa hivyo fal usulu lilmushtari, yale mashina na asli ya kumiliki ile miti itakuwa ni aliyenunua. Waljazzatu dhahiratu inda albai'i, na yale matunda yaliyodhihiri wakati mnauziana pale, lilbai'i, ni ya yule aliyeuza. Watakuja kuchuma mwenyewe, ndio miti itabakia kwenye mamlaka yako. Umefahamiana vizuri eh? Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an bai'i thimari hatta yabdu salahuha, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kuuza matunda hatta yabdua salahuha. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuuza matunda mpaka yadhihiri kuiva kwake na kupevuka kwake, au kupevuka kwake na kuiva kwake, yani mpaka idhihirike kwamba haya matunda yameshakomaa, sawa, mpaka idhihiri hivyo.
Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i thimari, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza na kuzuia kuuza matunda, hatta yabdu salahuha, mpaka yadhihiri kupea kwake na kuiva kwake. Na halbai'a, amemkataza muuzaji asiuze, yani yule anayemiliki, walmubtaa, na mwenye kununua. Usinunue miti ya matunda ambayo bado ni machanga, sawa eh? Kwa sababu hujajua bado. Mfano kwa umumu wetu sisi, maembe machanga, maembe huwa yanaanguka sana yani. Kwa hiyo ukija ukipiga tathmini, mwembe umepogoka matawi kwa kuzaa, lakini ndio kwanza ni machanga yanatokeza sasa maembe, sawa eh? Ukipiga hesabu ile umeumia, ndio eh? Kwa sababu miembe ilivyo inawezekana nusu na robo yakaenda chini ikabakia robo, kwa sababu miembe, na hii ni hikma ya Allah tabaraka wa taala. Kama laiti itabakia vile vile kama inavyozaa, itakatika yote matawi, haiwezi kubeba, kwa sababu matunda kila yanapokuwa yanazidi uzito, sawa eh? Na shuhudieni nyinyi miti iliyokuwa inazaa sana kama vile miparachichi, sawa eh? Inaharibika, inakatika. Kwa hiyo huwezi kupata faida, yani inakatika, yani unakula hasara kubwa sana. Yanakatika ikiwa ni machanga, bado huwezi kufanya chochote. Una mara moja nilisafiri nikaelekea Sumbawanga kwenda kufanya ziara kule kwa hali yangu. Nilipofika kule nilikuta maajabu ambayo sijawahi kuyaona. Nilikuta miparachichi namna inavyozaa au vile ilivyozaa sijapata kuona mimi katika maisha yangu. Sasa mimi nikakaa nikawa na tafakari na hivi kweli haya yatafikia yapee haya hivi yalivyo? Najiuliza maswali. Hakuna kitawi ambacho ni kitupu, yamejaa madubashka. Basi baada ya kama wiki hivi yalikuwa yanakatika yale matawi yalivyozaa, yani tawi kubwa linakatika, maparachichi 200, 150 yanakwenda na maji. Unakuja upepo linakatika tawi jingine, unakuja upepo linakatika tawi jingine, mpaka yale maparachichi yalikuwa yanakaribia kupea tena, hata watu hawana pa kuyaweka. Kwa ina maana kama wewe ulipiga hesabu ya kununua mti kama ule wakati umepogoka kama vile, halafu anakuja kutokezea mambo kama haya, umekula hasara, hayafikii kupea hata kidogo. Sasa hii miembe Allah kajalia, si aghlabu kukuta miembe inakatika matawi, bali yale maembe ndio yanaanguka yakiwa machanga, sawa eh? Yanaanguka mengi sana, na baadhi ya sehemu ambayo haizai sana ile ndio unakuta yanaanguka kidogo na mengine yanabakia. Ala kulli hal ni kwamba tusiuze matunda ambayo hayajakomaa, tusiuze wala tusinunue, sawa eh? Labda itakapokuwa inafanywa biashara hii kwa bei ambayo la, yani ili ni katazo, halina dharura kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakataza hilo. Lakini itakapokuwa mathalan maembe kama vile sasa hivi yanatumika maembe machanga, yana soko kubwa sana ndani ya Zanzibar hii sasa hivi, maembe machanga haya, sawa eh? Yana soko kubwa sana, una uwezo wa kuuza kwa sababu unauza, mtu anakuja kuchuma pale pale, ndio eh? Tayib, embe tano shilingi 1000, ndogo ndogo zile, sawa eh? 5,000. Au wakati mwingine kama mtu anazo nyingi ndo anakuuzia 10 kwa 1000, ndogo ndogo zile. Kwa hivyo kwa mfumo kama huu, kwa hivyo Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i thimari, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuuza matunda hatta yabdua salahuha, mpaka yapee, yadhihiri kwamba yameshapea haya matunda. Na halbaia, amemkataza mwenye kuuza, walmubtaa, na mwenye kununua. Sawa eh? Wasuila an salahiha, na aliulizwa kuhusiana na kutengenea kwake, kukomaa kwake ya matunda ni kupi? Faqala, akasema hatta tadhhaba ahatuhu, mpaka yaondoke yale maafa yake. Aha ya matunda haiji isipokuwa matunda akiwa machanga, pale ndo unaweza ukaja upepo au yanaweza kuanguka wenyewe, mpaka ile hali ile iondoke ya kuwa machanga, yafikie pale yameshakomaa. Yakikomaa hata yakianguka unanufaika wewe, unauza au unavumbika. Sawa eh? Hatta tadhhaba ahatuhu, mpaka yale maafa yake yaondoke. Wa fi lafdhin hatta tahmara, na katika tamko jingine la hadithi hii imekuja mpaka yapige wekundu au tasfara, au yapige umanjano. Sawa eh? Katika uzuri wa Uislamu ni kwamba jaat tashri'atu lislami, sheria za Uislamu zimekuja biawamira wa nawahin, zimekuja na amri nyingi na makatazo mengi. Tadbitu taamulati nnasi fima bainahum, sheria imekuja kudhibiti miamala ya watu, sawa eh? Katika yale wanayoamiliana baina yao, yanayotendeka baina yao, sheria ya Uislamu imekuja kuyadhibiti yale. Hifdhan lilhuquqi, kwa ajili ya kuhifadhi haki za watu, wa qat'an linnizai, na kwa ajili ya kukata mizozo, kuondosha mizozo, isipatikane mizozo. Tayib, kwa hivyo ulama wanatuambia kana fil jahiliyati ba'd albuyu'i allati yaqa'u fiha ghararun wa jahalatun ala at-tarafaini au ahadihima. Zama za jahiliya, kabla ya kubaithiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipindi kile pale ilikuwa kuna baadhi ya biashara zinafanyika ambazo ndani yake kuna udanganyifu na kuna jahala, kuto kujua hali ya kile unachonunua kwa pande zote mbili, aidha kwa mwenye kuuza hajui au mwenye kununua. Sawa eh? Tuaddi bihi ila dharari, biashara hizi zilikuwa zikipelekea madhara makubwa sana. Walamma jaa alislamu fanaha anha, ulipokuja Uislamu, alipodhihiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi naam, alizizuia biashara zile zote za ovyo ovyo, ujanja ujanja, mambo ya khadaa khadaa alizuia. Sawa eh? Mambo ya kutokujali watu machumo yao, wanajali kupata tu. Bwana Mtume alilirekebisha tatizo hili. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo kwenye kununua huku, ndugu zangu, tunatakiwa kuwa makini sana. Sawa eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ameshakataza biashara za sampuli kama hii, kuuza matunda. Mfano kama ni hizi nafaka zikiwa kwenye mashuke yake bado hazijadhihiri, sawa, zitapea au zitaliwa na nani wanaita nini, kokona, sio wale wadudu wale kama funza wale wanahitaji. Sheikh Omar Ziali, nilipata kuona mara moja mimi, ulilima mpunga kule nyumbani, tulilima mpunga mashamba yote Sheikh, vidudu vyeusi hivi kama vifunza, ndio wanaita kokona, sio Sheikh? Wanakula mpunga bala, utafikiria mbuzi, sawa eh? Utafikiria mbuzi wanakula, yani ile miti yenyewe wanaila. Sasa kama mpunga mathalan Umeshakauka huo, au mahindi ukinunua akitokezea wadudu wale unavuna, sawa. Hata wakila wakikata vigogo vile pale, wewe utapata mashuke yale. Lakini sasa mipunga ndio kwanza michanga inafumua sasa ile pale, wewe unakwenda unanunua. Hapana, biashara za sampuli hii. Mwembe unatoa maua sasa yanapasua maua, wewe unanunua. Hakuna vitu vya sampuli hiyo, usifanye hivyo, sawa eh? Usifanye hivyo. Haya, wanaha an bai'i alhabbi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, sawa eh? Wanaha an bai'i alhabbi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kununua hizi nafaka punje punje hizi, mpunga, ngano, mtama, mahindi, hizi ndio alhab. Hatta yashtadda, mpaka zipee, zipevuke, sawa eh? Ai hatta yatabayana nudjuhu wa salabatuhu, mpaka ibainike kuiva kwake na kupea kwake. Kuna mengine nyingine zinafaka zinaiva kama vile mpunga, tunatumia hii lugha, umeshaiva, ndio eh? Mahindi na mtama tunatumia pia lugha hii ha? Tunatumia ishapea, sawa. Kwa hiyo mpaka idhihiri ile ambayo inaiva kuwa imeshaiva na ile ambayo inapea idhihiri kuwa imeshapea, tuone kwamba nafaka hizi zimeshapea, mahindi haya, mtama huu umeshapea, sawa eh? Maharage haya yameshapea, kunde hizi zimeshapea, choroko hizi zimeshapea, mbaanzi zimeshapea. Ndio kama unataka kununua ununue, sawa. Hatta yatabayana nudjuhu wa salabatuhu, mpaka ibainike kuiva kwake na kupevuka kwake. Umefahamiana vizuri eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wallahi alikuja kuufundisha umma mambo mazuri sana. Laiti umma ungekaa kitako kuyasoma na kuyadurusi yale ambayo yamefunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Harasa alislamu ala hifdhi alhuquqi, Uislamu ndugu zangu umefanya pupa na bidii ya kuhifadhi haki za watu, wa riayatiha, na kuzichunga, sio kuzihifadhi na kuzichunga pia zizidi kuhifadhika. Watajalla hadha alhirsu fi tahdhiri alislami min akhdhi huquqi nnasi bilbatil, na ikadhihiri pupa hii, sawa katika kutahadharisha Uislamu kutokana na kuchukua haki za watu kwa batil. Walwaidi shadidi liman yatakhatta tilka alhurmatu au yahtikuha, na ukaweka makemeo makali kwa yule mwenye kufanyaje, liman yatakhatta tilka alhurma, sawa, kwa yule mwenye kuyakanyaga mambo hayo yaliyoharamishwa, mwenye kuyaingia akayafanya, sawa, au mwenye kuyavunja. Uislamu umetahadharisha na ukakemea, sawa. Rawahu ahlu sunan. Waqala, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau bi'ta min akhika, lau kama umeuza wewe kwa ndugu yako, yani umemuuzia ukampa kitu yeye kwake ukachukua pesa, sawa au ukachukua kitu kingine. Lau bi'ta min akhika thamaran, lau kama utauza kwa ndugu yako matunda, sawa Laiti kama utauza kwa ndugu yako matunda fa asabathu jaihatun, alafu yale matunda yakaja yakapatwa na maafa. Yale matunda yakapatwa na nini? Na maafa, likatokezea janga.
Kama vile nzige labda, au upepo mkali, kimbunga, mvua kubwa zenye kuleta maafa makubwa, kikatokezea kitu kama hicho. Fala yahillu laka, basi hapo haihalaliki kwako wewe uliyeuza, an ta'khudha minhu shay'an, kuchukua chochote. Sawa eh? Ile pesa, kwenye ile pesa ambayo wewe umeshapewa umeuza, si halali kwako kuchukua chochote. Bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin, kwa namna gani unachukua mali ya ndugu yako bila ya haki? Ujasiri huu umeutoa wapi wewe? Naelewana vizuri? Hii ni biashara ya vitu ambavyo yani umenunua wewe, alafu mathalan umenunua miti iko kwenye shamba ya mtu, umenunua matunda kama hivyo yako kwenye miti, miti iko kwenye shamba yake, bado iko kwenye dhamana ya huyu aliyeuza. Sawa? Ina maana wewe huwezi kutoka ukaenda ukasema nakata huu mti kwa vile matunda yamekufa, mimi nakata huu mti. Matunda yameanguka, mimi nakata huu mti. Huwezi, atakushtaki na atakufunga huo. Kwa hiyo bado ile iko kwenye dhima yake, kwenye dhamana yake. Sasa wewe umenunua, umeuziwa, au wewe umemuuzia ndugu yako Muislamu mathalan maembe, halafu au nazi, lakini ziko juu ya miti, sawa, wakati bado ziko changa, ukaja upepo au mathalan tuseme umeuza maembe wewe, sawa, yale maembe likaja janga, yakaoza yote, yanaanguka moja moja kabla hujafikia kuyachuma wewe, yakaoza yakaharibika yote. Wewe unatakiwa umrejeshee pesa zake yule uliyemuuzia. Hakuna kwamba lakini mimi nimeuza hii kwa sababu nina shida, nishatumia. Hapana, hakuna haki hapo kwako. Yale bado yako kwenye dhamana yako, yanatoka kwenye dhamana yako kwa yeye kuyachuma yule. Sawa eh? Huu ndio Uislamu na hii ndio haki na huu ndio uadilifu. Kwa unatakiwa umrejeshee pesa yake na huruhusiwi kuchukua. Fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, si halali kuchukua chochote kwenye ile pesa aliyonunulia ndugu yako. Bima ta'khudhu mala akhika, vipi, kwa namna gani unachukua mali ya ndugu yako bighairi haqqin, bila ya haki. Hakuna sababu ya wewe kuchukua pesa hiyo. Umeuza ni kweli, lakini ulichokiuza kimeharibika kabla hajakichuma, hajakichukua. Mafahamiana vizuri eh? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wallahi fala yahillu lilbai'i sahibi at-tamri au al-manju au thamarati al-khubzi au alburtuqalat, na mfano wa matunda kama hayo, mashelisheli, machungwa, maembe. Sawa eh? An ya'khudha shay'an min almushtari, haifai kuchukua chochote kwa yule aliyekuwa kanunua. Fabi ayi haqqin ya'khudhu mala akhihi wa qad fasada athamaru, na matunda yameshafisidika. Wa asabathu afatun wa jaihatun tamna'u min alintifa'i bihi, na limeshatokezea janga au maafa yanazuia maafa yale huyu aliyenunua kunufaika na kile alichonunua. Kwa wewe unatakiwa umrejeshee pesa yake. Naelewana vizuri eh? Fa innahu la yanbaghi an ya'khudha ahadun mala akhihi batilan li'annahu idha talifat athamaratu la yabqa lilmushtari fi muqabalati ma dafa'ahu shay'un, katika mukabala wa kile alichotoa hakuna manfaa yoyote atakayobakia kwa huyu aliyenunua. Walihadha naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hii mtume ndio Allah, mtume wa Allah ndio akakataza.
Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqimu da'aima al-mujtama'i ala at-tarahumi wat-takafuli. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku zote alikuwa anasimamisha nguzo, sawa, ya mujtamaa, sawa, kwenye kuhurumiana na kusaidiana, kubebeana yale mambo, kusaidiana. Wa innal muamalati almaliyata, na hakika muamala wa mali kama huu, ma lam taqum ala aladli kanat sababan fi fushuwi dhulmi baina nnasi wali'tidai ala alhuquq. Naona Uislamu huu. Wa innal muamalati almaliyata, hakika muamala wa mali, mambo ya kuuziana kama haya, ma lam taqum ala aladli, itakapokuwa haukusimama kwenye uadilifu, kanat sababan fi fushuwi dhulmi baina nnas, itakuwa hii ndiyo sababu kubwa ya kuenea na kudhihiri dhulma baina ya watu, wali'tidai ala alhuquqi, na watu kufanya uadui kwenye haki za wenzao. Sawa? Kwa hivyo tunapaswa kuwa makini ndugu zangu katika masala ya kuuza na kununua. Darsa yetu kwa siku ya leo itaishia hapa inshallah. Wallahu a'lam.